Ili kuongeza ushiriki wa kiuchumi kwa wanawake na mabinti nchini Tanzania, serikali ya Canada hii leo imetangaza kutoa msaada wa dola milioni 25 zitakazotumika katika mradi wa elimu uitwao Kila Binti Asome.
Now, whether they are pregnant students, adolescent mothers who are students or otherwise.
Iwapo ni wanafunzi wenye ujauzito ama wanafunzi wenye watoto na vinginevyo, tunaipongeza serikali ya Tanzania kwa kuunga mkono elimu.
And we commend the Tanzanian government for its commitment to supporting education.
Tunawasifu kwa maendeleo yake katika kiwango cha msingi ambapo uwiano wa kijinsia umefikiwa.
And we commend them for the significant progress at the primary level where gender parity has been achieved.
Pia tunasifu jitihada za kuondoa marufuku na kuruhusu wanafunzi wajawazito na wenye watoto kurudi shule.
And we commend efforts to lift the ban to allow pregnant girls and young mothers to return to school.
Canada imekuwa mshirika mkubwa wa Tanzania katika sekta ya elimu.
Canada has been a long-time partner in the education sector with Tanzania.
Tumeshirikiana nayo kuboresha kiwango cha elimu, upatikanaji wa elimu, shule za msingi na sekondari kwa watoto wa kike na kiume.
We have partnered to improve the quality of education and access to education, both primary and secondary, for girls and for boys.
Kwa mfano, katika kushirikiana na serikali ya Canada imewekeza katika utoaji wa mafunzo kwa walimu na baadaye katika vyuo 35 vya ualimu.
For example, in partnership with the government, Canada has invested in effective training for future teachers at 35 teachers' colleges.
Katika kipindi cha miaka 14, Canada imetoa zaidi ya dola milioni 250 katika mfumo wa elimu, na niko hapa kudhibitisha kwamba Canada itaendelea kuunga mkono jitihada za elimu Tanzania.
And over the past 14 years, Canada has provided over $250 million to the education system. And I'm here to prove that Canada will continue to support educational initiatives here in Tanzania.
Mradi huo wenye lengo la kuwawezesha kielimu watoto wa kike katika ngazi ya shule ya msingi na sekondari Tanzania bara na visiwani Zanzibar.
The project is planned for 5 years. It is implemented, as I said, in Tabora, Songwe, Kigoma, and Zanzibar.
Mradi huu ni wa miaka 5, utatekelezwa kama nilivyosema Tabora, Songwe, Kigoma na Zanzibar.
The project is expected to reach about 354,000, 354,000 girls, adolescent girls and boys, and will be 80% of the beneficiaries will be girls aged 10 to 19.
Mradi huu unatarajiwa kuwafikia wanafunzi wa kike na kiume 354,000, huku asilimia 80 ikilenga watoto wa kike wakiwa katika umri wa miaka 10 hadi 19. Kwa hiyo tunalenga zaidi mabinti.
So we are focusing on girls.
Kwa upande wake, Profesa Adolf Mkenda ambaye ni waziri wa elimu nchini Tanzania amesema Tanzania iko katika hatua za mwisho za kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu, ikiwemo kuwa na miaka 10 ya elimu ya lazima badala ya miaka 7.
Miaka ya lazima ya mtoto kukaa shuleni ni miaka 7, kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Matokeo yake watoto wanamaliza shule wakiwa na miaka 13. Hawako tayari kwa kweli kuingia kwenye soko la ajira. Na sisi vile vile tulikubali kuunga mkono Sustainable Development Goals za Umoja wa Mataifa, ambapo tulikubali kwamba tutatoa elimu mpaka sekondari kwa vijana wetu wote. Kwa hiyo hatua ya kwanza mageuzi hayo ni kuwa na elimu ya lazima ya miaka 10 badala ya kuwa na miaka 7. Mchakato unaendelea, tutakaribia kupata kibali cha mwisho na tutakuwa tunatekeleza hatua kwa hatua. Jambo la pili ambalo nimekueleza Mheshimiwa Waziri ni kwamba tunajaribu watoto wetu watakapomaliza shule ya msingi wakienda sekondari, kutakuwa na mikondo miwili. Kutakuwa na mkondo wa elimu jumla na kutakuwa na mkondo wa elimu ya amali. Elimu jumla itakuwa na mafunzo ya amali, lakini mafunzo mengi zaidi darasani. Mkondo wa elimu ya amali utakuwa na mafunzo mengi ya elimu ya amali na masomo machache ya darasani.
Katika kipindi cha miaka 14, Canada imetoa zaidi ya dola milioni 250 za Canada kwenye mifumo ya elimu, ikiwemo kuboresha viwango vya elimu na upatikanaji wa elimu. Mradi huu utakuwa chini ya UNICEF. Wina Marawiti, TMC News, Dodoma.